Azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tunaelezana fadhila na faida ambazo zinapatikana katika mwezi mtukufu wa Rajab kwenye kitabu chetu hichi cha Al-Ghunya cha Al-Imamu Abdul Qadir Jailani. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakusomea hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inayosema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man sama 15 yawman, mtu yoyote atakayefunga siku 15 mfululizo katika mwezi wa Rajab, basi hasibahu Allahu hisaban yasira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu huyo siku ya Kiyama atamuhesabu hesabu iliyokuwa nyepesi kabisa. Kwa katika mwezi wa Rajab ukifunga kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 15, siku 15 mfululizo, basi siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuhesabu hesabu iliyokuwa nyepesi kabisa. Lakini akasema, waman sama 30 yauman min Rajab, mtu yoyote atakayefunga siku 30 mwezi mzima katika mwezi mtukufu wa Rajab, basi kataballahu ta'ala lahu ridwanahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwandikia mtu huyo, atamuweka mtu huyo katika watu, katika kundi la watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kawaridhia. Ukifunga siku 30 mwezi mzima katika mwezi mtukufu wa Rajab, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuweka katika kundi la watu ambao kawaridhia. Akasema Mtume, walam yuadhibahu, na wala Allah Subhanahu wa Ta'ala hatomuadhibu mtu huyo akifa. Kwa ukifunga siku 15, Allah siku ya Kiyama atakuhesabu hesabu ilikuwa nyepesi. Lakini ukifunga mwezi mzima wa Rajab siku 30, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuweka katika kundi la watu aliowaridhia, lakini pia kubwa zaidi, Allah Subhanahu wa Ta'ala hatokuadhibu ukifa kesho siku ya Kiyama. Tumombe Allah tufanyie pesi. Hizi ndio fadhila za mwezi mtukufu wa Rajab, zinapatikana kwenye kitabu cha Al-Ghunya cha Al-Imamu Abdul Qadir Jailani. Ni hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusiache kufuatilia darasa hizi, kuna mengi yanakuja yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Rajab ili upate faida nyingi sana inshallah. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.